Fanya mapenzi bila ridhaa yako si sana kubakwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama angekuwa amefosiwa huyo na imani angekuwa shaenda kwenye serikali, maana mimi nimebakwa na mtu fulani kwenye maji. Basi mwenyewe katamani, kwa sababu mtu mwingine labda mwanamke mwingine unajua kwa labda hajakutana na mwanaume, akifika huko atafanya hivi. Ja tu ni starehe, si unajua mapenzi. Mkiwa romantic nyinyi wenyewe kwenye mapenzi yenu, basi mwanamke na mwanaume wanapokutana bwana, popote chochote kinaweza kufanyika. Umeelewa?
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, tupo bwana maeneo ya bichi Kigamboni huku tunapiga story bwana na watu, hasa ku clear ile vibe la kwamba kuna beach boys wana tabia zile za kumchukua mtu kutoka nchi kavu, njoni kufundishe kuogelea, alafu akifika anamwacha katikati ya bahari kama atakataa kumpa anachokitaka. Tunapiga story hapa na brother, tuone mambo yanakuwaje. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Fresh, upo good?
Mungu anasaidia wewe tu.
Si tuko poa bwana. Tumekuja huku tunapiga story na watu mbalimbali. Sisi kikubwa tunachotaka kujua ni vitu hasa vinavyokuwepo upande wa huku bichi, hasa kutokana na zile story za kuna watu wamekuwa wakilalamika wadada kwamba kuna baadhi ya beach boys wana tabia mbaya, akimchukua mdada akimpenda, akifika katikati ya bahari anamwambia bwana nipe mzigo, ukikataa anakuacha huko. Kwa hiyo sisi tukaona sio mbaya tuje tupige story. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yahya.
Yeah.
Na
Wewe umekuwepo huku kwa muda gani?
kama miaka 4 hivi.
Miaka 4 upo hapa.
Niko hapa.
Na mnaingizaje kipato huku mzee mpaka umekomaa umetulia zako huko?
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile unachopata, kwa sababu ndo amekuandikia. Hata ukapata 2000 ndio ushakuwa ya kwako. Kwa hiyo anapokuja mteja kama hivi akikodi nguo hapo, akaenda kuogelea, akichukua boya lile, akaenda kuogelea, wewe ukishapata pale 2000 yako, basi unashukuru. Kwa hiyo ukikusanya kwa watu watatu wanne, inshallah Mwenyezi Mungu anakujalia unapata riziki kufanya mambo yako mengine.
Wewe mkubwa wa Mungu.
Yeah.
Okay, unapomkodishia mteja boya lako unampaga masharti gani labda?
Sharti ni kwamba tu awe mtunzaji wa kitu ili kimsaidia mtu mwingine, kwa sababu hii ni bahari, kila mtu akija anatamani kuogelea. Usipojua wewe kuogelea ukapewa boya ili uogelee ukatoka salama, basi na mwenzio aje alitumie aogelee atoke salama.
Yeah.
Utunzaji tu.
Yeah. Huwa mnawasaidia watu, labda kuna watu inatokeaga kuna muda labda amechukua boya ndio, lakini hajaweza vizuri kulitumia, labda ikatokea anataka kuzama. Nyinyi tayari mnajua kuogelea, mnawasaidia?
Unaenda kuwasaidia kwa sababu huwezi kukaa mazingira haya pasipo kujua kuogelea vizuri. Mteja wako je, kishamkuta tatizo na wewe hujui kuogelea atamsaidia nani?
Lakini sasa inakuwaje, unakuwa na makini kiasi gani kuhakikisha kwamba labda nione mteja wangu kule anapata tabu, anateseka, ukiangalia labda kuna wateja wengine 10 umewakodishia na wenyewe wapo humo humo ndani lakini sehemu tofauti tofauti?
Yeah. Kutokana na mazingira tulivyojiwekea hapa, wengi wateja wakiwa hapa wanaweza wakacheza maeneo haya. Kwa hiyo na si maboya, tuna alama zetu, kila mtu ana alama yake unajua.
Okay.
Kwa unajua yule alama ile boya ile la kwangu, lile la mtu fulani. Kwa hiyo unakuwa teke tunao kwamba kuangalia, si unajua? Na unapenda kuwapa msisitizo kwamba msiende maji mengi kutokana na hali ya bahari ilivyo. Kipindi hiki cha kaskazi, wimbi zinakuwa sana kubwa, bahari inakuwa yani ovyo ovyo muda mwingi. Kwa hiyo unakuwa namwambia tu cheza cheza maji hayo ili usipate kwenda shida. Na Mungu alivyojalia sasa hivi huwezi kwenda maji mengi yani. Lazima litapiga wimbi litakuleta pwani huko.
Litakurudisha.
Litakurudisha. Ni fanya utavyofanya, ila wimbi litakurudisha pwani huko.
Kwa nini ulichagua labda kufanya kazi hii? Ni kwamba ni mkazi wa maeneo hayo ukaona kwa sababu labda ipo fursa, au huku umehamia tu ukafika ukaona maisha haya nijitafute kwa staili hii?
Nimeamua kufanya kazi hii kwa sababu sio mgeni wa bahari. Mazingira ya bichi najua, bahari yote ya Tanzania mimi najua, ni kuanzia Mtwara hadi Tanga.
Okay.
Ila moyo wako ukishaamua kusema kitu hiki nikifanya nitapata riziki, basi fanya, kwa sababu moyo wako ushafanyaje? Ushaamua kufanya hiki nipate riziki.
Kibaya umezaliwa maeneo haya Kigamboni?
Kibaya ni Mimi ni mzaliwa Mtwara. Nimezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara, sema nimekuja tu katika kuwaso ndo basi nikafikia najikuta.
Maana hapa mmekuja mwaka 2018 hivi.
Ya muda sana.
Ni muda mrefu zaidi ya huo. Okay. Na labda kwa nini uliona utoke kule Mtwara uje huku? Kwa sababu kule kama bahari ipo na huku bahari ipo vile vile, na kule ni mwenyeji zaidi, labda kule ndio ungekuwa na nafasi zaidi. Si unajua kujinafasi mcheza kwao anatozwa.
Yeah. Kwamba Mtwara mazingira kama haya beach zipo, ila unajua weni wengi tuseme Mtwara kule wengi wanajua kuogelea, na kwamba sio kama hivi, kwa Sababu huku wengi wanatokaga huko mikoani. Hapo mtu akija anakuja tu anashangaa bahari, yani kuiona bahari tu anashangaa. Anasema ndio hiyo unavyokuwa. Sasa unafika hapa mtu anakuuliza, kwa hiyo maji anakuwa fanyaje? Anafanyaje? Unajua huyu mgeni na anahitaji kufanyaje? Kuogelea. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha shilingi 100,000 ile ambayo itanipatia riziki ya kula na kufanya mambo mengine. Ngoja nifanyaje? Nimsaidie.
Na labda ulipoingia hapa kulikuwa na ugumu gani? Kwa sababu tunajua unapokuwa mgeni lazima kunakuwa kuna ugeni fulani. Kuna mtu aliyekuja akakuonyesha kwamba bwana ingia hapa, tokea hapa, au ni wewe mwenyewe ulikuja kwa sababu ni mzoefu wa mambo ya bahari?
Mimi ni mzoefu wa mambo ya bahari na kukuwa na ugumu kwa sababu mazingira hapa najua. Toka hii inaitwa Chadibwa mpaka sasa hivi inaitwa Pweza. Najua mazingira hapa na nimeshaona, yani nilikuwa naona, unajua kufikia stage kwamba wanawake wanazalilika kwenye kubadilisha nguo. Unaona? Sasa tukaona kwa nini nikifanya hivi itakuwa imependeza na kuwasaidia wanawake na wanaume pale pa muda kubadilisha nguo. Mwanamke alikuwa anabadilishia tu hata hapo nguo hakuna. Kakutana na idea kama hii, kafanya hivi na imekuwa nashukuru Mungu.
Sehemu ya kujificha.
Kama hivyo akija mtu atakubadilisha nguo hivyo hivyo, basi ndio hivyo maisha yanaendelea.
Na kuna utaratibu gani kwa mtu mwingine akitaka kuingia labda ndio maeneo ya Kigamboni kwamba bwana naingia leo na mimi nijitafute kama mshikaji wangu hapa?
Ni serikali tu. Fuata serikali watakupa maelekezo kila kitu. Mimi sina uwezo wa kukuambia wewe fanya hivi hapa, ni serikali. Kwa sababu sisi tunaishi kwa serikali.
Okay. Sawa sawa. Sasa kuna hii story bana kwamba kama ulivyosema ulikuwa unaona dada zetu wanadhalilika wanavyokuja hapa kuogelea, kubadilisha nguo. Bado kuna tatizo lingine ile la kuhusiana na beach boy. Kwanza kuna story gani? Hata wewe najua unaweza, hata kama sio wewe basi unazisikiaga au tayari umeshawahi kuzishuhudia, kwa sababu wewe umekuwa beach boy hapa kwa muda mrefu, nasema miaka 4 sasa.
Yeah. Wewe unazisikia story gani?
Story kubwa ambayo ipo, kuna hii labda beach boy unavyomfundisha mtu.
Yeah.
Hasa mdada, unapomfundisha mdada. Kuna mwingine unakuwa umempenda, labda huhitaji hiyo 1000 yako unayosema, ila unamhitaji yeye. Kwa hiyo unamchukua unampeleka katikati ya bahari, sehemu yenye kina kirefu, sio katikati, sehemu yenye kina kirefu, unamwambia bwana nakuomba, ndio unamtongoza hapo. Nakuomba, akikataa unamwambia nakuacha hapo.
Mwanangu, hizo ni story. Hizo ni story. Hizo ni story, sio swala la kweli. Kwa kuwa nchi yetu yani duniani tunaishi kwa story. Kwa hiyo ndio tuache story, ila siwezi kwamba kumchukua mtu mpeleke kule maji mengi. Hata tendo lenyewe utafanyaje? Ufiki chini wewe. Yeye afiki chini, unafanyaje tendo lenyewe? Hizo ni story tu, ndo kama hivyo unavyo. Yaani kwamba tunaishi stories. Mfano mdogo, unaambiwa Makonde anakula panya. Makonde anakula panya, ulishakuona unaishi nao, mtu anapata jibu, kumbe uongo. Ndo kama hivyo, ili ile si unajua kuchafuliana sehemu yenye riziki. Hivi hivi. Na ukiona mtu amefanya basi mwenyewe katamani, kwa sababu kama ingekuwa hivyo serikali sinajulikana. Kama mtu angekuwa anafanywa hivyo kufusiwa, basi angekuja angefika wapi? Serikalini.
Hapa kuna kuaga kuna uongozi.
Kuna uongozi wetu, kuna BMU, kuna serikali ya kijiji, umeelewa? Kwa hiyo kama mtu atafanywa kitu kibaya hapa, na imani ingefika wapi?
Fika hapa.
Serikalini. Beach boy tu ndo kama hivyo. Mtu mwingine labda mwanamke mwingine unajua anawezekana anatoka na matatizo yake kweli huko, labda hajakutana na wanaume, akifika huko atafanya hivi, ila sio kwamba ndio mtu atachukuliwa kupelekwa maji mengi. Yaani wewe ulizia hata kama kuna leo haikufanywa kitu kama hiko akaenda kuacha maji mengi. Hakuna. Huo ni uchafuaji tu.
Lakini kuna watu ambao basi wanafanya wao kwa hiari yao. Inawezekana basi sio beach boy kwa beach boy, ni mtu na mpenzi wake. Kuna watu wachafu.
Hiyo ni popote unapoenda. Kwamba mtu na mpenzi wake akaja tu ni starehe, si unajua mapenzi. Mkiwa romantic nyinyi wenyewe kwenye mapenzi yenu, basi kila sehemu nyinyi mtajikuta yani. Kwa hiyo mtu akija hapa na mtu wake anaweza akafanya kitu kama hiko.
Sasa mtu akiona kwa nje anaona yule ni beach boy.
Kumbe inawezekana mtu wake tu amekuja. Na imani kwamba mwanamke si kiapi hata kaa kule. Kwa sababu akichukua mtu mimi nikishajua huyu amechukua boya na mwanamke. Akienda kule tu mimi nimeshajua mtu fulani kachukua boya. Aje kama linamkuta tatizo kule atamwacha. Mimi najua huyu ndo aliyompa. Kwa hiyo mimi siwezi kukosa sehemu ya kufanya kazi kwa sababu ya mimi labda nimripoti huyo. Ndio tunavyoishi hapa. Ungeona tu labda, yani lazima tungesikia. Kwani beach iko ngapi? Umeshasikia Coco Beach huko? Au ushasikia sijui wapi huko? Ushasikia kama kwamba beach boy sijui amefanya hivi akakamatwa mtu?
Sijawahi kusikia mtu hata mmoja amekamatwa, ila tunasikiaga tu hizo stories. Wewe hizo story huko hamjawahi kupata
Yani story kwamba unazipata, ila kwamba vitu hivyo si unajua unazipata, ila kwamba ni vitu ambavyo hatuvioni. Siwezi mimi sijawahi kuona kwamba mtu ameachwa huko. Kwenye sijui swala la tendo hilo siwezi kulitolea comment sana kwa sababu sijui majini humo. Kama unajua Mwanamke na mwanaume wanapokutana bwana, popote chochote kinaweza kufanyika, umeelewa? Ila siwezi kusema hawafanyi. Ila kusema aachwe mtu kule kisa ameacha, hamna, sio kweli. Hilo sio kweli.
Nyinyi sasa hizo lawama wao mnazipokeaje mnaposikia? Unajua bwana, mtu anakuchafulia sehemu yako ya riziki na wewe ndio unafanya kazi na wewe ndio kazi yako hiyo, na watu huko wanajua bwana mtu anaishi kwa hivyo, lakini anakuambia bwana hawa watu wana tabia hii. Si unajua mnajumlishwa sasa ile bwana hiki kikundi hiki kina tabia hizi.
Ya unazipokea kwa sababu unabidi uwe attention nalo swala lile. Kwa hiyo ukishalipokea unajua tunafanyaje, tunakaa tu wenyewe bana, yasikiliza. Unaona sisi tushaka pale kufanya sehemu ya kutafuta riziki. Sisi kama unavyoona hapo tunazidi kuandaa tu. Mwisho wa siku patakwenda patazidi pakubwa. Hata ukiwa mjini ukisikia Ticha Konde Beach unafika. Kwa hiyo ni kwamba bana tuwetekea tusifanye hivi hivi ili tupate. Na ndio maana unaona watu wanakuja, kama pangekuwa hivyo watu ungekuwa wanafanywa hivyo singeona vile. Unaona hii saa ngapi? Saa 8 sijui saa 9. Unaona bado wanakuja watu. Hii ni beach ya amani, wana relax. Mtu akija tu siku ya kwanza anapapenda kutokana na mazingira. Ila kusema hivyo ni uchafuaji tu. Tunaishi kihistoria tu ambazo ndo hivyo. Kwa sababu acha bichi. Hapa hata huko huko tu sasa hivi utasikia mjini mtu fulani hivi, mtu fulani hivi. Yaani story. Wewe una uhakika na swala lile unahojaliona. Hapo hapo wengine wanakopiana kuna chunusi mo sijui. Ukiogelea mdudu unaweza kufanyaje? Mtu mpaka umwambie bana hakuna, kama ingekuwa hivyo ingekuwa siku zote maiti zinafanyaje? Zinaonekana waliokufa hapa. Yaani ukiona hapa mtu amekufa, unaweza kuona miaka miwili, miaka mmoja tu kafa, tena mmoja yenyewe. Yaani ndio hivyo tu. Ila sio kwamba ndo kama wanavyosema watu.
Labda hizi story huwa zinatengenezwa kwa lengo lipi sasa? Kwa sababu hatujui nini hasa kikubwa mtu anaamua anaitengeneza story kama hiyo. Mwingine anakuambia bana, nimepelekwa katikati ya maji, nimefika pale, jamaa kaniomba, akasema nikikataa na mwache, na mimi nikashindwa nisife.
Ndugu mtangazaji, kufanya mapenzi bila ridhaa yako si sana kubakwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama angekuwa amefosiwa huyo na imani angekuwa shaenda kwenye serikali, mbona mimi nimebakwa na mtu fulani kwenye maji. Angeenda. Umeelewa? Angefanya? Angeenda. Bana mimi nimebakwa na huyu kwenye maji. Ila kwa nini aendi?
Wewe hakuna uliyewahi kumkodishia boya akarudi analalamika kwamba nimefanywa hivyo?
Hata siku moja. Hata siku moja siwezi kuongopea. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Mtu anakuja anaweka hivyo basi kimya, maisha yaendelee. Na kama mimi ningepata taarifa hiyo mimi ningeripoti oa. Nampa onyo.
Sawa. Kama kuna watu ambao labda huwa wanafanya hivyo, kwa sababu huwezi ukajua kuhusiana na uhuni. Mtu anakuja huko mwenyewe ni muhuni tu mtaani, lakini anasema ni beach boy. Akiingia hapa nakuta watu wanaogelea na yeye anajiingiza na watu pale, anafanya labda ndio anawachafulia hivyo. Unaweza ukamwambia nini labda?
Kwanza tunachoshukururu Mwenyezi Mungu, wengi sana wanaokuja hapa tunajuana, unajua. Unajua tunajuana. Yule Sele, yule Hamisi, yule Jumaa, yule sijui nani, si unaelewa? Kwa hiyo tunajuana. Asa kusema sijui hata kufanya, hamna kusema kama hiyo. Na hawezi kufanya hivyo. Wewe ukiangalia si unaona watu pale wanaogelea, wanaogelea, wanaogelea. Basi ndio mazingira hayo tu. Kila mtu anaogelea hivyo, ana relax mwenye nafsi yake. Inatokea na kama atafanywa hivyo basi kataka mwenyewe. Yaani kama anafanya hivyo kwa sababu atataka mwenyewe. Unaijua dunia yetu ya sasa hivi. Mwanamke kaenda huko labda akavaa hivi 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 na mwanamume. Kwa hiyo labda tu kwenye watatongozana wenyewe, utafanyaje? Si unajua? Dunia yetu ndio hivyo, la kusema ile ya kusema nimemwacha kule. Hakuna. Mimi sijawahi kusikia. Na hakuna mwenye ujasiri wa kumwacha mtu kule.
Na labda sasa nyinyi mnakabiliana vipi ikitokea sasa inakuja kwa wewe upande wako kwamba wewe ndo unamwogelesha mtu lakini mtu ana shida zake hizo ndo anahitaji hivyo na wewe ndo unamfundisha pale kuogelesha, labda nyinyi mna miko?
Mimi nitamwambia kama una shida hizo basi nitafute rasmi, nichukue namba yangu, tutafutana juu, sio kwamba humu nichafue. Kwa sababu humu ukifanya tu kitu kile utaonekana wewe unafanya. Kwa hiyo ili nisichafue kazi, lazima nachukua namba yangu utanitafuta juu. Sina shida na kitu hiko ili tusiharibu kazi. Ila kama anavyosema sijui watu wanaachwa sijui. Ndio kama hivyo ninavyokuambia, ingekuwa sasa hivi nadhani kusingekuwa na banda hapa. Kusingekuwa nani? Banda. Serikali asingeacha kitendo hiko kinafanyika. Kila unakoenda sasa hivi beach ndio zinafanya zinakuwa kede kede tu.
Amani inazidi kuwepo.
Amani inazidi kuwepo.
Jamaa.
Nachoomba mimi tu atakayeona, atakayesikia, tunamkaribisha tu Ticha Konde Beach hapa. Waje, amani ipo. Amani ipo.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao mmekuwa mkisikia story kuhusiana na watu kuingiliwa, sisi tumefika bwana hapa mpaka kwa Ticha Konde
Beach. Ticha Konde Beach.
Tumefika Ticha Konde Beach. Huyu jamaa anatoa huduma zake hapa, kama anataka kununua maboya, kubadilisha nguo hapa, umekuja na nguo zako, huna nguo za kuogelea, atakupatia hapa, atakukodishia, utaenda. Kama umekuwa unasikia hizo story, ni kwamba watu wanachafua tu sehemu ya riziki ya watu, na hakuna kitu kama hicho ambacho kinatokea, labda mtu anazamishwa kwenye maji anaachwa. Na kama ikitokea watu wamefanya, inakuwa ni maridhiano, kwa sababu Ticha Konde anasema ikitokea kuna shida unaweza ukaja kushtaki. Unaweza ukamfuata hata ukamwambia bwana, nimefanyiwa hiki kitendo, na yeye hajawahi kuambiwa hicho kitu. Kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.